Mambo vipi mwana SnS popote pale ambapo unatufuatilia, ni siku nzuri sana hii tunapokutana tena kwenye GPS. Leo tupo mtu tatu kwenye track moja, au sio? Niko na Sma pamoja na Ali Masubi. Henry leo amepata udhuru, kwa hiyo bahati nzuri ni kwamba mmoja akipata udhuru, kuna mmoja anakuja anatupa backup. Kwa jana Sma, najua haikuwa rahisi kwa sababu ulikuwa kwenye pilika pilika na safari hapo. Location inasomeka Zanzibar. Kwa wale ambao wanamfollow Sma watakuwa washajua kwamba yuko Zanzibari.
Naam, niko Zanzibar karibu na BOT wenyewe wanapaita.
Ah, okay. Hiyo maana yake Bank of Tanzania kabisa, si ndio?
Yes, Bank of Tanzania eh. Maeneo hayo ndo tumefikia huko. Accommodation kidogo shida kwa sababu ya kuna event kubwa mbili, ya kwanza ni Simba na Yanga, lakini of course kuna watakaoenda Kizimkazi, kwa hiyo kuna accommodation hizo.
Sawa, so Sma, tungependa kupata intro fupi sana ya safari yako, ulichokiona na mambo kama hayo. Tunapendaga kusikia hizo, mtu yoyote akisafiri atupe recap kidogo tu ya Zenji.
Sawa. So Zenji, mi nilikuja Jumamosi ile, nilikuja asubuhi nikarudi jioni, na nikaja nikakuta baadhi ya project ambazo zikanishangaza. Kwa hiyo nikasema ngoja nifunge safari nije huku, ndo nimekuja. Nilichokuja kuangalia na zaidi, mimi nilikuwa nimekuja kwa sababu kuangalia tu miundombinu ya barabara, ila bahati nzuri nikakutana na mtu tukapata access ya kwenda bandarini na ni wana fuse. Kuna siku nilikuja kwenye ile mambo ya Afcon nikaja nikasema, jamani, imefika wakati poti ya Dar es Salaam ile tunayosafiria ni ya miaka mingi sana, ina congestion kupanda pale, yani imepitwa na wakati. It's about time ya Zanzibar na Dar es Salaam mamlaka zi upgrade. Kwenye comment wakanijibu wakaniambia Zanzibar tayari ipo inajengwa. Nikauliza wapi, ndo wakaniambia. Sasa ndo nimekuja kuona. We have to be proud of ourselves, vitu ambavyo vinafanyika. Nimekuta sio kwamba ni bandari, ni mji. Na sitaki kuongea sana kwa sababu kuna clip nimeziweka kwenye Instagram yangu, watu wanaweza wakaenda wakacheki baadaye, nitaweka kwenye YouTube channel yangu, lakini kwa ufupi wanachoenda kufanya Zanzibar kitatuheshimisha nadhani East and Central Africa kwa aina ya nani, yani wamechukua mfumo kama wa airport ndo inageuka kuwa bandari, na nimejifunza vitu kadhaa. Kuna Roro ambao ni roll on roll off ya mizigo, alafu kuna passenger ambao pia itahamia huku, lakini kuna ro passenger ambao ni meli ambazo zinabeba roro ni mizigo tu, alafu passenger ni passenger tu, alafu kuna meli ambazo zinapiga mizigo na passenger ndio zinaitwa ropa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakuwepo pale. I'm surprised, yani najisikia ufahari vile vitu ambavyo siku zote watu tunatamani tukienda kwenye nchi za wenzetu tunaviona kule, leo hii tukija kuviona kwenye nchi zetu inanipa sana ufahari, especially nimekutana mpaka na project manager katuonesha kitu ambacho kinakuja kutokea pale ni state of the art. Kwa hiyo I'm very very proud ya kinachofanyika. Juzi tumetoka Tanga na kuna project zingine ambazo zinaendelea. We are proud ya nchi yetu, na pale kwenye mapungufu tunaongea ili yafanyiwe kazi. So kwa ufupi ni hicho, yani kwa mimi nimeamua na bahati nzuri Sky wewe ndio umenipigia ile intro, one of the best intro ya leo Tanzania. I deal with the negative, I deal with the positive, you deal with the negative. Kuna watu ambao wamejipa majukumu wao wana deal na negative na ziko nyingi, wao well and good. Mimi nimejipa majukumu nita deal na positives ambazo zipo. So nimekuja hapa na the plan is Mungu akiwezesha, nadhani ile tulienda ziara Nyanda Juu Kusini, mnakumbuka utalii ule, tukatangaza utalii kadri ya uwezo ulivyoruhusu. Nimerudi, nimepita Tanga kidogo, niko hapa na hali itakavyoruhusu kwenda kuonesha vingine nitaonesha. Ni ufupi, ni uzalendo tu, ila I'm amazed yani kinachofanyika.
Okay, sawa. Na umetaja kwamba kuna matukio makubwa mawili, kuna mpira leo, lakini pia kuna tamasha la Kizimkazi ambalo unajua linaendelea. Unaenda kwenye ipi sasa mzee?
Mimi huwa na falsafa moja. Don't go in where you're not invited. Usiende sehemu ambayo hujaalikwa. Kwa hiyo mimi Kizimkazi sitofika kwa sababu sina shughuli napo wala sina mwaliko wote wala sina issue yoyote kule. Mimi kimenileta kuona hizi na kucheki hiyo mechi.
Kwa hiyo mimi nitaishia hapa mjini na nitaangalia mechi nikimaliza. I think I'll be here mpaka Jumatatu hivyo something, inategemea na ratiba zitakavyokuwa, then I'll be back to Dar. Ila I know kwamba kuna Kizimkazi Festival, people will be going there, watu wataenda, na nadhani imeanza leo. Mimi sikuenda, mimi nimekuja kuangalia mpira na maendeleo ambayo yapo.
Yeah. Okay, sawa. Basi kwa hiyo updates nyingi zitakuwa kwenye DJ Smart 255 YouTube, sio?
Naam. Yes, YouTube vingine nimetupia tu kama teaser zile ambazo ziko kwenye Instagram channel yangu DJ Smart 255 na video nzima na edit hapa wataikuta YouTube kuona kwa upana wake kitu ambacho kinakuja kufanyika, na naiweka tu kama challenge tu ya mainland kule, serikali pia watufanyie something similar walichokifanya Zanzibar huku kwenye poti yao. I know they can, lakini na wa challenge, positive challenge, I believe they can do something like that.
Sawa sawa. Basi tunashukuru kusikia hiyo recap fupi sana.
Yeah.
Sawa, basi tuingie kwenye kazi ambapo tuliongelea hili swala la Trump kuhamishwa kutoka kwenye ndege ambayo alitakiwa aondoke nayo kutokana na hofu ya usalama. Sasa update yake ama developing story ni hii ambayo tunaizungumza leo, ambapo Trump amethibitisha sasa ni kweli kwamba alihamishwa kwa siri kutoka ndege ya rais Air Force One wakati akiondoka Uturuki mwezi uliopita baada ya maafisa wa usalama wa Marekani kupokea taarifa kuhusu tishio la Iran la kutaka kuiangusha ndege yake. Kwa mujibu wa taarifa iliyoripotiwa awali na Wall Street Journal na baadaye kuthibitishwa na Trump mwenyewe, maafisa wa usalama walikuwa na hofu kwamba Iran ilikuwa inapanga kutumia kombora linalobebwa begani na kurushwa kutoka ardhini kulenga ndege ya rais wakati akiondoka Ankara. Trump amesema alifuata maelekezo ya Secret Service na jeshi la Marekani ambao walimtaka abadili ndege kwa sababu za kiusalama. Kwa mujibu wa Wall Street Journal, Israel ndiyo iliyoiarifu Marekani kuhusu taarifa za kijasusi zilizoonyesha uwezekano wa Iran kupanga kumuua Trump. Taarifa hizo zilidai kuwa kulikuwa na mpango wa kutumia makombora kutoka begani kwenda angani kulenga ndege ya rais wakati wa safari yake kutoka Uturuki. Maafisa wa Marekani walichukua tishio hilo kwa uzito mkubwa kiasi cha kuanzisha operesheni ya siri ya kubadilishia rais ndege bila umma, waandishi wa habari na hata baadhi ya maafisa wa White House kufahamu. Trump amethibitisha kuwa ni kweli aliondolewa kwenye Air Force One na kuhamishiwa katika ndege nyingine. "Ninafuata maelekezo ya Secret Service na jeshi, walitaka nisafiri kwa ndege tofauti," alisema Trump. "Ninalazimika kufanya wanachoniambia." Kauli yake ilithibitisha taarifa kwamba mabadiliko hayo hayakuwa sehemu ya mpango wa kawaida wa safari, bali yalifanywa kutokana na tathmini ya hatari ya kiusalama. Trump alikuwa amepanda Air Force One mbele ya kamera katika uwanja wa ndege wa Ankara Julai 8, lakini baada ya hapo, kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa, alitolewa kwa siri kupitia upande mwingine wa ndege na kuingizwa katika lori la kuhudumia chakula cha ndege. Lori lilitumika kumpeleka Trump katika ndege ndogo ya kijeshi aina ya C-32A ambayo ni toleo la kijeshi la Boeing 757 na hutumiwa mara kwa mara na viongozi wa juu wa serikali ya Marekani. Waandishi wa habari waliokuwa wakijiandaa kusafiri ndani ya Air Force One hawakujua kwamba Trump hakuwa tena ndani ya ndege hiyo. Baada ya Trump kuhamishwa, Air Force One iliendelea kuonekana kama ndiyo iliyokuwa imembeba rais. Waandishi wa habari na baadhi ya wafanyakazi wa White House waliendelea kupanda ndege hiyo huku wakiamriwa kufunga mapazia ya madirisha. Ndege iliyokuwa na waandishi wa habari iliendelea kutumia utambulisho wa AF1 wakati ndege ndogo iliyombeba Trump ilitumia utambulisho tofauti wa kijeshi. Hatua hiyo ilikuwa sehemu ya operesheni ya usalama iliyolenga kumfanya mtu yoyote aliyekuwa akifuatilia safari ya rais aamini kuwa Trump bado alikuwa ndani ya Air Force One. Baadhi ya maafisa waandamizi wa serikali ya Marekani waliendelea kubakia ndani ya Air Force One. Taarifa zimesema waziri wa mambo ya nje Marco Rubio na waziri wa fedha Scott Bessent walikuwa miongoni mwa viongozi waliobaki katika ndege hiyo. Hata hivyo, imeibua maswali kuhusu kama maafisa hao pamoja na waandishi wa habari na wafanyakazi wengine waliwekwa katika hatari ikiwa kweli kulikuwa na mpango wa kuishambulia ndege. Maafisa wa usalama hawajaeleza kwa kina tathmini iliyotumiwa kuamua nani ahamishwe nani abaki. Trump amesema licha ya kubadilishwa kwa ndege, yeye mwenyewe anaamini ndege ndogo aliyohamishiwa huenda ndio ilikuwa katika hatari kubwa zaidi. Amesema washambuliaji wangeweza kutarajia kwamba maafisa wa usalama wangemhamisha kutoka Air Force One na hivyo kujaribu kulenga ndege nyingine. Kama kweli nadhani ndege Kama kweli nadhani ndege niliyokuwa ndani yake ilikuwa katika hatari kubwa zaidi, kwa sababu ndiyo ambayo nadhani wangekuwa na uwezekano mkubwa wa kuilenga, alisema. Maafisa waliowasiliana na vyombo vya habari vya Marekani wamesema kulikuwa na taarifa ya kuaminika kuhusu mtu karibu na eneo la mkutano wa NATO ambaye alionekana akiwa na kombora la kurushwa kutoka begani. Aina hiyo ya silaha inaweza kutumiwa dhidi ya ndege inayopaa au hatua katika mwinuko mdogo. Kwa sababu hiyo, awamu ya kuondoka katika uwanja wa ndege ingeweza kuwa sehemu hatari zaidi ya safari ya rais. Maelezo hayo yanaeleza kwa nini Secret Service na jeshi waliamua kubadilisha ndege bila taarifa ya awali. Jambo la kushangaza ni kwamba Trump awali alikanusha taarifa kwamba Israel ilikuwa imewasilisha taarifa za kijasusi kuhusu mpango wa Iran wa kumuua. Baada ya Wall Street Journal kuripoti kuhusu tishio hilo Julai 9, Trump alisema Israel haikuwa imeleta taarifa yoyote aina hiyo. Hata hivyo, baadaye alikiri kuwa Iran imekuwa ikimtishia kwa muda mrefu. Nimekuwa namba moja katika orodha yao ya watu wanaotaka kuwaua kwa muda mrefu, alisema. Trump pia alionya kuwa Marekani itaiangamiza kabisa Iran ikiwa Tehran itajaribu kumuua rais wa Marekani. Mvutano huu kati ya Trump na Iran uliongezeka sana baada ya Marekani kumuua Jenerali Qasem Soleimani aliyekuwa mkuu wa kikosi cha hili jina wao unalitamka vipi Bwana Ali?
Qasem Soleimani.
No, ile pati ya jeshi la IRGC kimataifa inatamkwa Quds, sio Quds.
Quds Force. Quds Force.
Maana inabidi niweke sawa hapo.
Ni Quds Force. Ndio hata Suma anaielewa hiyo.
Wanaitwa Quds, si ndio?
Yeah. Quds ni neno la Kiarabu takatifu.
Okay. Aha, okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah. Na Quds ndo ile ndo ule msikiti ambao uko Palestina, ule unagombaniwa kati ya Israel na Palestina, ule ndo ule Quds.
Basi Quds. Asante.
Yeah.
Asante. Sasa ndio hivyo kwamba aliyekuwa mkuu wa kikosi cha Quds cha IRGC katika shambulio la mwaka 2020. Tangu wakati huo, baadhi ya viongozi na makundi yenye msimamo mkali nchini Iran yamekuwa yakitoa vitisho vya kulipiza kisasi. Wakati wa mazishi ya marehemu kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei mwaka huu, baadhi ya waombolezaji walionekana wakitoa wito wa kuuawa kwa Trump. Marekani imekuwa ikifuatilia vitisho hivyo kwa miaka kadhaa. Baada ya kuthibitisha operesheni hiyo ya siri, Trump amesema hana imani yoyote na Tehran. Unasema niamini Iran? Mimi ndiye mtu wa mwisho kuamini Iran, alisema Trump. Ameishtumu Tehran kwa kumdanganya mara kwa mara na akadai Marekani sasa ina udhibiti kamili wa mlango wa Hormuz. Trump amesema Iran inaweza kujaribu kufanya jambo jingine siku zijazo, lakini akaonya kuwa hatua kama hiyo inaweza kusababisha jibu kali kutoka Marekani. Tukio hilo lilitokea wakati Trump akiwa Ankara katika mkutano wa NATO, katika kipindi ambacho mapigano kati ya Marekani na Iran yalikuwa yameanza tena baada ya kuvunjika kwa mazungumzo ya kumaliza vita. Baada ya kuhamishwa kwa lori la chakula, Trump aliingia katika ndege ya kijeshi aina ya C-32A. Ndege hiyo iliondoka Uturuki kwa siri. Baadaye msafara wa Marekani ulisimama katika kituo cha jeshi la anga cha RAF Mildenhall nchini Uingereza. Huko Trump alirudishwa tena katika Air Force One ya zamani kwa siri. Baadaye alionekana akishuka katika ndege hiyo kana kwamba alikuwa amesafiri nayo tangia Ankara. Sawa, sasa Sma, hii tuliwahi kuizungumza mwanzoni kabisa kuhusiana na hizi tetesi kwamba huenda Iran wakawa wanataka kumuua Trump, lakini wewe ulikuwa una mtazamo tofauti. Sasa hivi imerejea tena hii kwa sababu ya Trump mwenyewe kuthibitisha kuhusu hili tukio la kuhamishwa kwa ndege akihofia usalama wake. Je, kutokana na wao wenyewe kuamini tishio hilo lipo, bado unadhani Trump haina mpango kutekeleza swala hili?
Bado nabaki na msimamo ule ule. Iran haina mpango wa kumuua Trump wala kufanya harakati za kutaka kumuua. Hizo taarifa zimetoka kwa IDF Israeli, kumtisha na ni false flag, na nishawahi kugusia nikasema Trump anatumika, itakapofika wakati ambao kifo chake kina faida kuliko uhai wake, they will take him out, watamuondoa. Kwa hiyo Ile ni false flag kwa sababu imeonyesha, tumeshaongelea hapa, wakuu wa jeshi wa Marekani wanaambia Trump, "Get out of this war, fanya utakavyofanya, chomoka kwenye hivi vita, iwe ni kwenye silaha, iwe ni kwenye nini, iwe kwenye public support, hawaitaki hivyo vita." Yani dunia nzima imewakataa. Yani you could feel kwamba hata IGCC countries yuko yeye na Netanyahu ambaye ndo anampush. Kwa hiyo nani, Israeli bado wanavihitaji hivi vita, they need it. Wanahitaji Marekani aendelee kupigana na Israeli na Iran. Iran tumejua msimamo wake, Marekani na Trump wanaangalia jinsi ya kuchomoka, so watafanya kila wawezao kufanya. Tunajua wao ni mabingwa wa false flag, kuanzia USS Liberty ambayo juzi imetimiza I think ni miaka 40 or so tangia Israeli walivyoilipua ile kwa makusudi ili kuidraw in Marekani kuja, lakini tunajua ile Six Day War jinsi walivyo blackmail Golda Meir akasema kwamba iwapo hamtotusaidia msaada wa kijeshi sisi tutaingia kwa tutatumia nuclear na vitu kama hivyo. So bado nabaki na msimamo wangu, hiyo haikujaribiwa. Alafu it is not as easy as we think. Unaweza tu ukaishambulia kirahisi na manpad ile ni manpad ya kuishambulia na kuingia, especially that's a NATO country, especially ni Uturuki, especially ukishaongelea NATO countries inamaanisha kwamba majeshi makuu, viongozi wote wa juu wako pale, ikiwepo hao. Alafu pia Uturuki na Iran wanaheshimiana, hawana ugomvi. Kwa hiyo kufanya kitu kama kile pale automatically kitai drive in, kitaileta Uturuki iingie kwenye vita. No, jua kwamba juzi kuna pact ambayo imesainiwa kati ya Pakistan, Uturuki na Saudi Arabia ambayo it's something similar to NATO Article 5, NATO kwamba tukishambuliwa mmoja wengine wataingia, lakini there is no way Uturuki ataingia kwenye vita na Iran simply because Saudi ameshambulia. There is no way Pakistan ataingia vita na Iran simply because Saudi akashambulia. Ila something like this ikitokea kwenye ardhi ya Mturuki kwamba Iran wamepeleka operatives wao wakafanya tukio either la kujaribu attempt ya kumassassinate rais wa Marekani au wakafanikisha, itakuwa ni aibu kubwa sana kwa Uturuki kwamba intelligence yao imefeli, cha kwanza. Cha pili, itakuwa ni declaration of war, ni kusema vita. Kwa hiyo kila ukiangalia it doesn't make sense ya wao. Ndo maana ukiangalia Iran hawashambulii sehemu ambayo it's unnecessary wao kushambulia, they only deal. Ukiangalia hapa kati hawajaishambulia UAE muda mrefu, and by the way, kama mnafahamu kwamba kuna ndege imetoka kutoka UAE imetua Tehrani pale na kama mnakumbuka nishai kuongea nikasema UAE na Bahrain wamenunua peace na Iran kwamba wamemtia mpunga asiwashambulie, and if you've noticed it's been a while kwamba Iran haijashambulia UAE and kuna ndege hapa recently nimekutana taarifa imeenda kutua pale, ni kwa sababu ya zile frozen assets za Muiran ambazo ziko pale, wameenda kumpelekea. So ukiangalia unakuja kugundua kwamba pattern inavyoonekana, Iran only attacks where it's necessary to attack, na nchi ambazo ni muhimu ku attack na maeneo ambayo ni muhimu ku attack. Kufanya kitu kama hichi, hata attempt peke yake ni mbaya. Alafu we would expect, tungetegemea kwamba intelijensia ya Uturuki iwe more active, iweze kudetect hizi taarifa. Zimetoka wapi? Zimetoka kwa Israeli. Kwa hiyo kwangu mimi bado nabaki na msimamo ule ule, wametengeneza mazingira somehow ya kumtisha nani, kumtisha Marekani na that theoretical, lakini siamini kwamba alitaka kufanya, ila naamini kwamba iwapo kifo cha Trump kitakuwa kina manufaa kuliko uhai wake, they'll take him out definitely, kwa sababu tayari wanaye mtu ambaye ni JD Vance, ni rahisi kuja pale na vitu vingine. So mi naomba niwekee nukta hapo, msimamo wangu ni ule ule.
Sawa, Ali, tushaizungumza hii kwenye episode iliyopita, lakini leo nachotaka kujua kutoka kwako ni kwamba mara nyingi intelijensia hizi zinazotoka Israel kwenda Marekani, mara nyingi tumekuwa tukiona Trump anakataa kwamba hakuna Israel hawajafanya kitu. Mi naitafsiri kama pale ambapo mdogo wako anapofanya kitu kikubwa kukuzidi wewe ama amegundua mapema kosa then akikushtua una Unakuwa na ego kwamba haiwezekani niseme huyu ndo aliyenisaidia nijue hivyo, lakini mara zote tumeona kwamba kweli Israel anamsanua Marekani na kweli kunaonekana kulikuwa kuna hiyo threat, ama kama hata ilikuwa sio hivyo, lakini kuna hicho kitu ambacho kinazungumzwa. Kwa nini Trump amekuwa akidownplay uwezo wa kiintelijensia wa Israel?
Yeah. Sasa kabisa kwanza kabisa kabla ya kudownplay kujibu kwa nini Trump amekuwa akidownplay labda nafasi ya Israel ama ukubwa wa Israel, nadhani tuangalie hali halisi na intelijensia kama ambavyo umeelezea kwamba hii intelijensia inasemwa chanzo chake kilikuwa ni nchini Israel, lakini pia maafisa wa intelijensia wanasema walimuona mtu na manpad, na mimi nimeiona hiyo taarifa jioni baada ya developments kuwa zimetokea, lakini mpaka jana wakati naongea possibility za kuishusha ndege ya Marekani nilisemea either ni kutokea na makombora ya kutokea ardhini, nikasema niliongelea pia either kutumia actually niliongelea kutumia manpads kuishusha ndege, na pia nikaongelea ku Iran wafanye precision strike, yani surgical strike kutokea Iran mpaka kufika pale Marekani, pale hoteli ambayo Trump yupo. Na Marekani walikuja kushtuka baada ya Wairan wenyewe kutishia. Mwanzo kaja na ile ile ndege, lakini baada ya pale, baada ya Wairan kutishia kwamba wanajua alipo Rais Trump, ujue taarifa za exactly wapi rais alipo hizo huwa ni siri. Ndio maana nchi yoyote, hata hapa kwetu nchini Tanzania, hata sehemu nyingine, rais anapokuwa katoka from point A kwenda point B, hata magari yanayopanda haumwezi jua. Maafisa usalama wanahakikisha kuna magari ya mawili hadi matatu ambayo yanafanana kwa kila kitu. Kwa hiyo hamwezi jua nikapanda lipi. Hiyo ni security protocol ambayo inakuwa ipo hivyo. Fuatilia sana misafara ya marais, wanajaribu kumaintain ile uncertainty. Vyumba vinaweza vikasafishwa hata vyumba vitatu na vyote vina hadhi moja. Kwa hiyo hamwezi kujua rais atakuwa chumba kipi exactly. Kwa hiyo wanaua ile mazoea ama sehemu fulani. Kwa hiyo Iran walivyotisha vile kwamba tunajua exactly alipo, ilileta shockwaves katika intelligence community ya nchi ya Marekani na Israel wakatake advantage hapo. Sasa kitu kinachofikirisha ni kwamba taarifa kama hii kutolewa si jambo jema. Namna ambavyo mlifanya deception plan, namna ambavyo mlihadaa watu si jambo jema sana, kwa sababu mnajaribu kuwaonyesha watu mna operate vipi vipi kesho na kesho kutwa kukiwa kuna tishio halisi. Kwa Iran obvious watakuwa wanajua okay fine, au taifa lolote jingine ambalo linataka kwenda against rais wa Marekani au raia wote ambao wanataka kwenda against rais wa Marekani, yani raia wale au watu mataasisi, sababu sio Iran tu ambao wana shida na Trump, wapo watu wengi sana. Shambulizi unakumbuka ile la Marekani, wale hawakuwa Iran, yule aliyokamatwa pale kama ni scapegoat, kama ni yani mbuzi wa kafara I mean, kama ni mtu tu wa kawaida yule kijana, sote tunafahamu ambaye Trump alikuwa bruised kwenye sikio mpaka leo hatusikii kilichoendelea, lakini sote tunafahamu kwamba shambulizi kama lile halikuwa labda wa Iran ambao walili orchestrate. Sasa kwa mantiki hiyo, kudisclose the way mnavyo operate hivi si jambo jema, lakini Trump anafurahia hizi taarifa kutoka na kila siku huwa ana mind sensitive intelligence information kuleak, na tutawakamata, tutafanya hivi, hasa zile za upungufu wa silaha na vitu vingine. Kwa nini hizi ndio sensitive zaidi, zinahusiana na usalama wa rais, usalama wa taifa? Kwa nini unafurahia kuzileak? Kwa sababu moja tu ya msingi ni kwamba they save him the best. Ni taarifa ambazo zina manufaa kwake, zinahamisha mjadala, rais wa Marekani kutaka kuuliwa ama hivi. Na ndio maana wa Iran sijaona wakifanya follow up, wakikanusha, wakifanya hivi, wanafunika kombe mwanaharamu apite, hawataki kutengeneza mjadala. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kama pia ni story ambayo imekuwa leaked kwa makusudi, kwamba alitoroshwa kwenye gari ya chakula, kwenye nini, ni kama michezo ile ya kujaribu kuhamisha macho na masikio ya watu wengi, kupoza taharuki ambayo imekuwa inaendelea na hivi vita, kujaribu kupoza, kujaribu kutengeneza pia hali ya huruma pia kwa Rais Donald Trump kwamba yeye ni person of interest, anataka kuuawa katika kutekeleza majukumu ya raia wa Marekani na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukaiweka katika mantiki hii hapo, lakini kitu kingine ambacho cha msingi tunatakiwa tufanye, kama nilivyosema jana wakati naelezea namna ambavyo ndege hii ingeweza kutunguliwa, Wakati nimeongelea manpad, mimi sikuwa nimeona hizi taarifa, ni uzoefu tu na kujua kwamba hivi vitu ukishakuwa umezoea, you know kwamba ikifanyika kitafanyika hivi. Kwa hiyo taarifa zinasema kwamba pengine wanasema kwamba waliona mtu akiwa na manpad. Sasa nikwambie kitu kimoja ambacho wote inabidi tujiulize, ambao tunaangalia hapa ama tunafuatilia geopolitics. Sasa ile inaitwa deception campaign, kwamba lengo limejengwa kuwahadaa watu ambao wangetaka kufanya jambo baya. Maana yake mpaka wale watu, mpaka rais anahamishwa, inafanyika operation ndogo hiyo ya kumhamisha, gari ya chakula, kuwahadaa watu. Lengo ni kwamba kama watafanikisha tukio, si ndio, ingekuwa ni ushindi mkubwa sana kwa rais wa Marekani. Ingekuwa ni ushindi mkubwa sana kwa nchi ya Marekani. Kwanza wangepata justification ya kushambulia nchi ya Iran, lakini sababu ya pili, wangepata hata ile huruma kwamba Rais Trump amelengwa kuuawa alafu amepona. Na ingeonekana ni operation kubwa sana kuwahi kufanikiwa na shirika la ujasusi kama CIA dunia, I mean Secret Service tunasema, ambao ndio wanahusika na ulinzi wa rais duniani. Wangeonekana ni mashujaa na wametekeleza mission bora sana ya kiukombozi ya kumtetea rais wao, na ingeonekana wana uwezo mkubwa wa kuweza kunyaka taarifa za hatari na kuzitendea kazi na kuweza kusaidia. Hiyo ndio sifa ya intelijensia, kugundua hatari kabla haijaweza kutokea na kutunga mbinu ambazo zinaweza kusaidia kuweza kumitigate hizo hatari kabla hazijatokea, na hata zikitokea zisiwe na madhara makubwa. Kwa hiyo ingekuwa ni ushindi mkubwa sana kuandaa ile hadaa ama deception, na wakaweza kuwadeceive wale watu wamefanya shambulizi, papo watu wanajua Trump kauawa, alikuwa kwenye F ngapi, alafu hayupo. Sasa kama mnasema mmeandaa deception, actually mmefanya deception na shambulizi halijafanyika, maana yake hicho mlichokuwa mnakifikiria sio sahihi. Maana yake hao watu hawakuwa na nia ya kufanya hayo mashambulizi, sababu kama wangekuwa wanafanya mashambulizi wangefanya, alafu kule mlikokuwa mmewapoteza maboya, wao wangekuwa wamepotea maboya, ndege imelipuka, alafu Trump hayupo, alafu ni ushindi mkubwa zaidi kwenu. Lakini wao kuja kutangaza, maanake wamefanya operation hewa, pengine they had false intelligence. Of course ni vizuri ku take no chance, yani usidharau chochote kile, hiyo ni vizuri zaidi, lakini mnapokuja kudisclose ile ni kama failed mission kwamba mlichokuwa mnakidhania hakikuwepo. Na hawa watu hawakuwa hata na mpango huo, lakini unakuja kugundua mantiki kuu ni moja tu, ambao ni kuhakikisha kwamba hii habari inakuwa kubwa, na kweli imekuwa kubwa kwa siku mbili tatu zilizopita, imekuwa ikiongelewa zaidi hii, na Marekani wakipata sifa ambazo kusema za ukweli hazikutokea. Zingetokea kama Iran angeshambulia hiyo ndege ambayo wao walikuwa wanataka kupoteza maboya nchi ya Iran au either Israel whatever, pengine hata kama ni Israel ingeonekana kwamba Iran ndo wamefanyaje, wameshambulia false flag kama hiyo. Na kama nilivyosema, ndege ya pili ya Marekani bado haina ile mpya, haina sifa zile ambazo Air Force One ile ya mwanzo ambayo ilisemekana angehamishiwa ndiyo inayo. Ile inapaka flares kwa ajili ya kuchanganya makombora haya kutokea begani kwenda angani, ambalo mtu tu anaweza akalishambulia. Hayo makombora huwa yana kawaida ya kufuata joto, na ndege kubwa kama ile ina mainjini yale yanazalisha joto, kwa hiyo wala sio shida. Yani yale makombora huwa ni heat seeking, yana mbele yana kisensa ambacho kinachukua mionzi ya IR au ma infrared ambayo inakuwa inazalishwa na vitu vyovyote vinavyotoa joto. Chochote ambacho kinatoa joto kinazalisha mionzi ambayo ipo katika category ya infrared. Kwa hiyo ile mionzi inakuwa inakamatwa pale kwenye kichwa cha kombora kule mbele, huwa pana kawaida pana nasa hiyo mionzi na panaweza paka lock on, pakaanza kufata ile mionzi inapotokea. Kwa hiyo ndege kama ile Air Force One ile mama ile kubwa imewekewa flares ambayo nilisema ni miale ya moto maalum ambayo inaweza ikaizalisha, kwa sababu ndege lile halina spidi kubwa ya kukwepa kama fighter jet. Hata fighter jet inapolengwa, kumbuka F-35 ilipigwa ile na inasemekana ilipigwa na manpad. Kwa nini? Kwa sababu inazalisha joto kweli, stealth, lakini ni ngumu kuficha joto. Kwa hiyo kwa ndege kubwa kama lile inakuwa ni gumu kukwepa, kasi yake ni kawaida tu, ni supersonic tunasema, ambayo ni almost 3000, 3 inakaribiana na sauti kilomita 300 kwa lisaa. Hiyo ndio ndege inakuwa inakimbia hivyo. Kwa hiyo ni spidi ya kawaida sana, sio kasi, ni kasi kubwa kibinadamu binadamu, lakini kwa ndege, kwa vitu ambavyo vinatakiwa vimanuve, vikope tishio kama vikwepe tishio kama kombora, ilitakiwa iwe kubwa zaidi ya hiyo.
Ndege za kivita zinafikia mpaka Mach 2 nyingine, Su-34, ndege nyingine zinafikia mpaka Mach 1.7 huko ndege nyingine tunafahamu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni spidi ambayo ni ndogo kweli kweli. Kwa hiyo lingelengwa ingekuwa ni ngumu sana kujikomboa kwa aina hiyo ya makombora. Kwa hiyo tukirudi hapo tunaona kwamba ni kwa Israel, rais wa Marekani angelengwa, kwao ni faida. Kwao ni faida kubwa sana, lakini ni implication kwamba vipi ikigundulika kwamba wao ndio ambao walifanya kwa namna moja ama nyingine waliweza kuhusika, vipi wanaweza wakajiokoa kwenye hicho kikombe hicho? Vipi Trump mwenyewe akijua okay fine, walitaka kuni, kwa sababu hizo taarifa tunaambiwa ilifanyika deception. I hope hiyo ni deception ambayo pengine walijua watu wachache sana. Yani ni tunasema ni deception ambayo ni counter intelligence deception, yani deception ambayo imetengenezwa na imani kuweza kuhadaa mpaka labda pengine hata Mossad wenyewe wasiweze kujua, japokuwa wanaweza kuwa na mapandikizi yao ndani ya CIA. Pengine iliweza kuandaliwa katika very low, katika very tunasemaga ile local school, I don't know, ile old school, yani kitu ambacho kimeandaliwa kizamani sana, huwa ni ngumu sana kukitrack, huwa ni ngumu sana kukigundua, kwa sababu the moment mmeweza kuwasiliana kwa simu, Israel wamewatrack, wamewagundua, wamewanasa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni na imani hii ilikuwa ni counter intelligence, Marekani waliitengeneza katika namna ambayo ni ngumu kuweza kujua hata wale watu wa karibu. Kwa hiyo ili kuweza kuhadaa, kwa sababu mwisho wa siku hata Israel hawashindwi. Hata watu wa karibu, you never know mtu ambaye ni ana nia mbaya. Hata wale watu ambao ni wa karibu kabisa pia wanaweza wakawa na nia mbaya. Kwa hiyo swali kuu likopo pia ni position ya Israel katika jambo zima hili na namna ambavyo Trump analiendea, ni kwamba kweli kwa namna fulani Trump amekuwa anapambana kwa namna moja ama nyingine kuonyesha kwamba he is in control. Yeye ndio ambaye yupo kwenye control. Yeye ndio ambaye ana call the shots. Yani yeye ndio ambaye anafanya, anasema twende wapi, nini kifanyike, kwa sababu kumekuwepo kuna hizo kauli kwamba Israel chini ya Bwana Netanyahu kuna vitu wao ndio wana kauli, kuna muda yeye hana kauli, pengine hata vita wao ndio walimlazimisha, which is not good kwa rais wa Marekani, sio nzuri kwa rais wa Marekani, tena kwa mtu mwenye pride, yani mtu mwenye mtu mjivuni kama Rais Donald Trump mwenye sifa za ujivuni, alafu kuambiwa kwamba wewe si lolote si chochote, maamrisho yote yanatokea Tel Aviv, Tel Aviv ndio wana nguvu, Bwana Netanyahu ndio wana nguvu, wewe sio lolote. Kwa hiyo kwa namna fulani pia Trump unaweza ukaona amekuwa analionyesha hilo kwamba hapana, sisi tuna nguvu, taifa la Marekani lina nguvu, licha ya kujua ukweli kwamba Israel wana nguvu ambayo tumekuwa tunasema nguvu ya Israel kwa nchi ya Marekani, kwa sababu haikuanzia leo, ni nguvu ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu. Wayahudi wana fedha nyingi sana tangu enzi na enzi huko, tangu kabla ya karne ya 18 huko walishatengeneza fedha nyingi sana, kina Rothschild na wengine wakakimbia na mahela Ujerumani baada ya kuwa Hitler hawataki huko Europe, wanaondolewa, na moja ya sehemu walizoenda kuwekeza zaidi ni Marekani. Na ukiongelea global economy, modern global economy, makampuni makubwa mengi huwezi ukaacha kuona footprints za Wayahudi ama nyayo za Wayahudi katika uchumi zikiwa zimetapakaa katika uchumi wa dunia kote. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa mantiki hiyo, taifa la Israel ni artificial state, ni taifa ambalo limetengenezwa na Wayahudi kupitia azimio lile tunalojua ama kupitia movement ama vuguvugu la Uzayuni, the Zionist movement ambao tunakumbuka tumekuwa tunamuongelea Theodor Herzl, wakawa wameamua kuanzisha hili taifa. Ni taifa ambalo limetengenezwa kukiwa kuna udhamini wa matajiri wakubwa ambao ndio walikuwa wanatengeneza vuguvugu hilo wakiongozwa na Sir Rothschild. Na unafahamu kabisa hata bunge le Knesset ni specifically designed na bwana Rothschild, na namna gani liwe vipi liwaje, simbo zile za ajabu ajabu, sijui David nini ile David Star na vitu vingine ambavyo vipo vingine havieleweki, vilibuniwa maalum ama vilitengenezwa maalum pia kwa matakwa na kutaka, na maelekezo kutoka kwa bwana Rothschild ama familia ya Rothschild. Kwa hiyo hii yote inatuambia kitu kimoja kwamba hawa ni jamaa ambao wana nguvu sana kwenye mfumo wa kiutawala wa dunia, mfumo wetu wa kisasa wa dunia. Ndio maana una watu mbalimbali wana michezo mbalimbali. Ni vibaya hata kuisema nchi ya Israel, ni vibaya hata leo Israel kazingua Gaza, genocide iko wazi, tofauti na Urusi. Ukiangalia death count, mimi nitaomba kaka Sky atufanyie favor moja.
Aangalie tu hapo Gemini amuulize death count, hata Sma anaweza akafanya, angalie death count ya vita katika vita vya Urusi na Ukraine so far kuanzia 2022 mpaka sasa hivi, alafu uangalie na death count ya vita vya Israel so far. Usiangalie miaka yote ya mauaji, angalia tu vilipoanza pale mpaka sasa hivi, alafu utaona itakuwa inatisha. Leo Urusi amekuwa excluded from the global system, kibiashara, vikwazo, ameondolewa sijui FIFA, ameondolewa sijui actually UEFA, maana timu kama CSKA Moscow na vitu vingine tunajua tulikuwa tunaziona mpaka Europa na sehemu nyingine zilikuwa tunafanya vizuri sana, lakini kote huko ameweza kuondolewa. Lakini why not Israel? Watu wamepiga kelele, lakini zimepuuzwa. Leo mchezaji wa kawaida akiweza tu kutoa nanili ya Israel, unaona mabaya anayofanyiwa. Leo angalia kilichomkuta waziri mkuu wa Spain, ile vuguvugu ambayo imejitokeza, obvious yule ni Israel. Ukikaa ukachimba chini namna ile operation ile ni Mossad style, ile operation ambayo ilifanyika ya kuhadaa watu kwamba nchi ya Spain itatoa vibali kwa watu watakaovuka mpaka tarehe fulani watakuwa wanapewa uraia wa Spain, hawatorudishwa. Ni fake information namna ilivyosambazwa kwenye mitandao ya jamii, watu karibu 60,000 wanakimbizana kama manyumbu, wanavuka maji, wanaenda nanili, wanahama, wanaenda nchini Israel. Unaona nchini Spain, unaona kabisa ile ni Mossad style, ile fake information ni kwambia ni kama ile style iliyotumika wakati wa kumkomboa rubani wa ndege wa Iran, namna ambavyo waliweza kusambaza social media, same kind of style ya kijasusi ambayo ndio iliyotumika kutoa zile information. Watu walivyokuwa wanavuka, kuna watu maofisa walionekana pale wanasimama kabisa, wana guide. Kwa nini alikuwa anafanyia ile inafanyika? Obvious ni kumharibia waziri mkuu wa nchi ya Spain ambaye moja kwa moja ameonekana against them. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wana nguvu kweli kweli. Wameshatengeneza the entire global architecture of politics, mfumo mzima wa siasa wa kidunia, mfumo mzima wa kiuchumi wa kidunia, wote wameushikilia. Kwa hiyo hata unakuta rais wa Marekani anaingia kwa sababu wao ndo wameshikilia, wakikutaka wana uwezo wa kufanya lobbying na wakakupandikiza wewe. Leo kuna I think yule ni anayegombea kutokea chama cha Democrats kupitia nimemsahau kidogo jina lake, ila ni ana jina la Kiarabu na nadhani ana asili ya Kiarabu. Michigan anayeongoza Trump kaishaanza kumpiga vita kama alivyopigwa Zohran Mamdani. Huyu jamaa anasema anaweza kaushinda useneta na ameshaongoza kwenye primary zile kura za kuanzia kutokea hilo jimbo la Michigan. Sasa huyu jamaa inasemekana ukifuatilia Trump anampiga vita sana, ila na yeye anarudisha mashambulizi. Huyu jamaa inasemekana kuna kama alivyofanyiwa bwana Zohran Mamdani, yeye pia amekuwa anapigwa vita kweli kweli, na wamekopo jamaa wana lobby, wanatoa mahela mengi kumzuia kama ilivyofanyika bwana Mamdani, ilitumika mamilioni kuweza kumzuia. Kwa hiyo hawa ni jamaa ambao wana nguvu hata hapo nchini Marekani. Kwa hiyo hata Trump mwenyewe anafahamu na kuna ile inferiority complex hata atasema, lakini hawa kwa namna moja ama nyingine, hata kurudi kwake mara ya pili wamechangia kuweza kumpitisha. Wana AIPAC ile tunaifahamu, ambao ni chama rasmi ambacho cha watu pale, cha watu mashuhuri ambao wanaisupport Israel nchini Marekani, na wamekuwa wanafanya lobbying kubwa, na sio tu AIPAC na wengine wengi, kuna wabunge ambao wanasapotiwa kabisa na hii AIPAC na mambo yao wamekuwa wakipelekea mambo yao ama ajenda zao nyingi zikienda serikalini zinasapotiwa kupitia hizo lobbying zao ambazo wamekuwa wanafanya na kumpeleka mtu ambaye wanataka afanyaje aweze kuingia. Kwa hiyo Trump, kaka Sky, kumalizia ni kwamba anaweza aka-undermine position ya Israel. Ni kanchi kadogo ka artificial state, lakini the way kalivyotengenezwa ni ili kucontrol vitu vingine viweze kwenda. Yani wametengeneza wakijua kabisa rais wa Marekani yote atakayekuja lazima awe in favor of what? Of Israel, lazima awe ana favor nchi ya Israel, anachokitaka Israel kiwe kibaya kiende, yani hata kama ni jambo baya, lakini liweze kwenda, liweze kupokelewa, liweze kuisifu, liweze kufikia matakwa ya Israel. Ndio maana unaona Israel hata sasa hivi ni mfumo wake wa jeshi na wa Marekani unakuwa integrated, unakuwa mmoja.
Misaada ambayo Israel wamekuwa wanapewa ya kijeshi, yani hela nyingi za kijeshi Israel wanapewa, hizo Iron Dome sijui Patriot tunazoziongelea ambazo zinafanya vizuri, ni mradi ambao ulidhaminiwa kwa asilimia kubwa kama sio zote na nchi ya Marekani. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba Marekani labda kuna namna ina undermine position ya Israel. Ni kama Marekani haiwezi kujiepusha na Israel. Israel ameshajijenga kama nchi ambayo kwa namna yote atafaidika na ukuu wa Marekani moja kwa moja, na ni kama taifa lao, yani ndo mshirika wao mkuu na nambari moja, yani haiwezi kuepukika hivyo. Yani haiwezi kuepukika kabisa. Naomba mimi niweke nukta hapo.
Okay.
Nimechukua ni jambo ambalo lilihitaji maelezo marefu sana ili kutengeneza context ya kueleka na watu wote.
Sawa, uliuliza kuhusiana na idadi ya vifo. Actually kwa Gaza ni raia zaidi ya 75,000. Kwa Ukraine vita yao jumla huku na huku ni hii ni idadi iliyothibitishwa na UN ni 16,000. Kwa hiyo Gaza pamoja na kuwa ni eneo dogo, vifo vya raia ni vingi zaidi kuliko vita vya Ukraine na Russia. So I think nimekujibu hiyo nani yako, si ndio?
Sasa ona maajabu, skeli ya vita vikubwa ni vita gani? Vita vikubwa ni vita vya Urusi na vita vya Ukraine. Hivyo ndo vita vikubwa zaidi, vinahusisha wanajeshi wengi, malaki ya wanajeshi hapo. Tofauti na huku Gaza, eneo hata linalohusika ule mpaka tu peke yake wa vita ambao unapigana ule mpaka wa kusini ni mpaka ambao unaenda maelfu ya kilometa. Eneo ambalo limechukuliwa pale Gaza inaweza ikaingia mara nyingi, unaongelea asilimia inakimbilia 20 ya nchi ya Ukraine. Unaongelea firepower, vitu losses ambazo zimetumika, fedha ambazo zimetumika ni kubwa zaidi. Lakini kwa nini hii vita ya huku ina mauaji madogo zaidi kuliko hii vita vya Gaza na Hamas, I mean Gaza na I mean Israel na Hamas huko Gaza? Kwa hiyo moja kwa moja inaweza kukupa kwamba ni aina mbili za vita tofauti, namna wanavyoviendesha. Lakini angalia ambao wamekuwa held accountable ni hawa Warusi na I mean, okay, sio mbaya, lakini tungeona the same treatment pia kwa nchi ya Israel. Isolation ile katika mifumo ya global ya kiuchumi ya dunia, lakini pia hata katika mpira na sehemu nyingine tulipaswa kuona vitu kama hivyo, lakini hatujawahi kuona. Lakini hiyo inakuonyesha kwamba hata wanapopigana vita wanawachukuliaje watu wa Gaza. Ndio maana wanaua au unasema 75,000, bado kuna wale waliopotea, haijulikani kafa, haijulikani mzima, au hawajathibitishwa, kwa hiyo hawawezi wakadeclare death kwa
Na journalist waliokufa kufa Gaza ni kushinda hata World War One yote.
Imagine. Yani hamna mtu ambaye huwa hagusi kama mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari huwa haguswi, yani they are sacred, yani wanatakiwa wafanye kazi yao hata katika mazingira ya vita. Lakini Israel hawazi, yani analenga kabisa. We mwandishi wakikuona ndo kiherehere kufuatilia habari zao, basi wanadeal na wewe vizuri tu, hawakuachi. Kwa hiyo the context ya mimi kusema hivi ilikuwa ni kuonyesha tu ionekane tu kwamba Israel ni kama ndio wana control dunia. Huo ndio ukweli. Ndugu yangu Smart waga anatuambia makampuni yale makina Vanguard, makina BlackRock hayo na mengine mengine hayo. Vanguard na BlackRock yanamiliki tu mawili tu, yanamiliki karibu makampuni yote wewe duniani unajua, yani unakuta hisa unakuta pale wanamiliki hisa zao, wametulia. Makampuni yote makubwa makubwa yanayofanya vizuri duniani. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu bwana vina wenyewe na inakuonyesha tu approach ambayo Israel anaichukua kwenye vita ya Gaza, anachukulia wale kama wanyama, lakini Putin anachukulia Warusi wale ama Ukraine kama ndugu zao, kama ndugu zao. Kwa hiyo hawezi akafanya indiscriminate bombing, lazima kuwe kuna throughout checking, na hiyo inapunguza speed ya vita. Targets ziwe angaziangaliwe, ile kill chain iangaliwe sana. Ndio maana huwezi ukakuta mistake kama ile iliyofanyika eti Marekani kuua wale wanafunzi wa shule ya Minab. Ni ngumu sana tena kutumia kombora kama Tomahawk ambalo lina kamera ya kuangalia muda wote nini kimetokea, na pia walikuwa na uwezo wakafanya tena na follow up strike. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia Unaona hivi vitu namna vinavyoenda na unaona utofauti mkubwa wa kivita tunauona hapa. Kwa hiyo nirudishe kijiti hapo kaka Sky, nilikuwa tunapigia mstari hicho ulichotuambia.
Okay. Sawa. Sasa update nyingine kuhusiana na Hormuz ni rais wa Marekani Trump amesema Marekani itaendelea na zuio lake la kijeshi dhidi ya bandari za Iran, kauli inayotoa ishara mpya kwamba mazungumzo kati ya Washington na Tehran hayajafikia mafanikio yaliyotarajiwa. Katika ujumbe aliochapisha leo kwenye Truth Social, Trump amesema Marekani ina udhibiti mkubwa katika mlango bahari wa Hormuz na hana mpango wa kuondoa zuio hilo kwa sasa. Marekani ina udhibiti kamili wa mlango bahari wa Hormuz, nadhani tutauendeleza, amesema Trump, akilitaja zuio la majini la Marekani kuwa ukuta wa chuma ambao Iran haiwezi kuuvunja. Trump pia ametoa kauli kali kuhusu hali ya Iran, akidai jeshi lake la majini na anga limepoteza uwezo mkubwa, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC limedhoofishwa na nchi hiyo inakabiliwa na matatizo makubwa ya kiuchumi. Amedai pia kuwa wanajeshi waliosalia hawalipwi na uongozi wa Tehran uko katika hali mbaya, hali ya sintofahamu, huku akitaja mfumuko mkubwa wa bei kuwa miongoni mwa matatizo yanayoikabili Iran. Kauli hizo zinaonyesha mabadiliko makubwa ya lugha ya Trump dhidi ya Tehran. Chini ya miezi miwili iliyopita, alikuwa ameeleza matumaini kuhusu viongozi wa Iran baada ya Washington na Tehran kusaini makubaliano ya awali yaliyokusudiwa kufungua njia ya kumaliza vita na kurejesha usafiri wa kawaida kati ya mlango bahari wa Hormuz. Hata hivyo, tofauti kati ya pande hizo zinaonekana kuendelea, huku swala la mpango wa nyuklia wa Iran, vikwazo na Hormuz likibaki kuwa sehemu ya mvutano. Taarifa zinaeleza kuwa Trump anafikiria kutangaza ushindi dhidi ya Iran na kupunguza ushiriki wa moja kwa moja wa Marekani katika mgogoro huo hata bila kufikia makubaliano mapana kuhusu mpango wa nyuklia wa Tehran. Lakini kuendeleza kwa zuio la bandari kunaweza kufanya mvutano uendelee licha ya Washington kutaka kujiondoa hatua kwa hatua. Pia kuna hofu kwamba hali hiyo inaweza kuendeleza kuathiri usafirishaji wa nishati, bei za mafuta na gesi duniani pamoja na usalama wa mataifa ya Ghuba. Sma, umesikia hapo wachambuzi wanahisi kwamba Trump atatangaza ushindi. Ushindi upi?
At this point atangaze ameshinda, atangaze amewaonea huruma, atangaze kwamba wamemuomba. Natamani tu hivi vita viishe, maisha yaendelee, kwa sababu hata sisi vinatuathiri.
Sana.
Hapo ni tunasema kwamba ni ego mbili zimepambana, kila moja imevimba, haitaki kukubali. Wa Iran I can understand kwa sababu wao wameshambuliwa, hawakuanzisha hivi vita, hawakurusha kombora la kwanza. Marekani ndo akaingia kaanzisha vita, lakini kakutana na mziki ambao hakutegemea wala hakuna nini. Kwa hiyo it's about time, chochote atakachosema aseme bana, mimi nimelala nimeamka nikaota, mimi I'm the anointed one na vitu kama hivyo, upako na vitu kama hivyo, amalize hivi vita, maisha yaendelee. Na ameshinda yeye, anamiliki Hormuz, sijui anamiliki labda ana Hormuz nyingine ndani ya ofisi yake ambayo ndo anai control, anajua yeye, ila mwisho wa siku amalize, tuendelee na maisha mengine.
Sawa sawa. Well, kwako Ali, kauli kama hizi na kubadilika kwa statement za Trump unazionaje? Maanake jana atasema hivi, kesho atakuja na hili, kesho kutwa atakuja na kingine tena.
Ujue sasa hivi tunaweza tukawa tunaongelea Iran kaka Sky, lakini ukiangalia hali halisi ni kama hivi vita kuna namna fulani vimepanuka kidogo. Najua issue ya Wahuthi, ndio maana hapa tulipokuwa tunaongea nikawa nimeingia kuangalia price of oil, kwa sababu nilisema kwamba pia japokuwa sija launch rasmi website yangu, sasa hivi nina hivi vitu live, unapata live update na ina maana gani kama kuna price imepanda, unaona maana yake ina implication gani katika geopolitics, eh? Kwa hiyo kupanda kwa Brent, unajua mafuta yame maintain ile ile 80, Brent crude yani ime maintain ipo sasa hivi ipo kwenye 88, which is very disturbing kwa sababu kuna muda alikuwa yameshuka, sasa hivi yamepanda tena, yako yamefikia hizo dola yamefikia dola 88, almost 90. Kwa hiyo kama Hormuz pametulia, hamna mashambuliano, hamna mabomu. Mara nyingi pakiwa pana mabomu ndio utaona, of course hapajafunguliwa rasmi. Sasa huku kupanda kuna maana gani?
Kwa nini watu wanaogopa kuuza mafuta? Ni kwa sababu ya nini kilichotokea? Kwa nini watu wana hold? Kwa sababu hivi ni trading, watu wananunua, wanauza. Kwa hiyo kuna muda wanunuaji wanakuwa wengi, muda wauzaji wanakuwa wengi kwenye masoko ya ununuzi wa mafuta. Hii maana yake tu issue ya Houthi, ile disturbance ya Wahuthi ndio inayofanya hapa mafuta yachezee kwenye 88 kwenye 90. Hiyo ndio bei ya crude. Kwa hiyo hii inaweza ikatuambia kitu kimoja tu kwamba vitu sio virahisi hivyo. Hata Trump anaposema sio virahisi hivyo bado. Vita hivi haviwezi kuamuliwa kwa maneno, na kuna option mbili tu, ni kwamba kama ambavyo nilikuwa nasema wa Iran wanaweza kwa kwao kuprolong huu mgogoro, hata kuvuta vuta zaidi kwao ni nzuri, wakibet kumharibia pengine Trump madarakani, madaraka yake, utawala wake. Niliongelea kwamba kipindi kile kama sijakosea, hata sijafuatilia hata ile jana nilivyosema, kama rais alikuwa madarakani kama sijakosea ni Carter, Jim Carter I think, yeah. Alikuwa madarakani wakati wa hostage crisis ya mwaka 1979, wanafunzi wa chuo wa nchi ya Iran walivyoenda kuwateka wale wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani nchini jijini Tehran, na wakawa wamewazuia mpaka atakaporudishwa Shah Mohamed Reza Pahlavi aliyekuwa mtawala aliyokimbilia Marekani. Wakati wa ile crisis rais aliondoka kwa sababu alifeli, kila alichojaribu kidiplomasia kilishindikana. Rais alokuja akafanikiwa. Kwa hiyo Wairan wanaweza wakaplay that long card, wakajaribu okay fine, mna shida, fanya ufanyavyo, sisi tutahakikisha hamna kitakachokuwa kitu, kwa sababu hali ya kiuchumi ya uchumi ule wa dunia uko very tight na uchumi wa Marekani, na uchumi wa Marekani sasa hivi vita viko mbali, hawafeel mabomu, hawafeel makombora, lakini mifukoni mwao they feel it, kama ambapo sisi huku tunaona mafuta bei 3800 kwa sababu ya Hormuz, lakini wa Marekani same. How come Marekani ndio the global producer ambaye anachimba mafuta mengi kuliko taifa lolote lile katika uso wa dunia, leo ndio ambaye ananunua mafuta sawa na Mtanzania anavyonunua sheli? Haingia akilini. Ile imepelekea athari pia, wananunua vitu vimepanda bei nchini Marekani, vitu vingi vimepanda bei na imewapelekea pia imepelekea Trump pia kisiasa awe katika hali ngumu. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kwamba hivi vita, nadhani maneno ya Trump yamekuwa yasaidii sana, na sasa hivi amekuwa makini, ameshajifunza the hard way, kwa sababu kuna muda mtu unajifunza, alizoea kwamba mimi nikisema watafata na watu watafata, nani atafata? Naweza nikakuambia we Sky, wewe Sky, huyu Sky nimempa chakula amekula, licha ya kwamba una njaa, na wewe utasema rais, bwana Trump amenipa chakula nimeshiba, nimeshiba kweli kweli, chakula kizuri. Lakini hicho ndicho ilikopo ni anachokifanya Trump. Lakini sasa hivi watu wamejifunza kusema no tena kupitia kwa Iran, kwamba ukisema Iran wamefungua Hormuz, wamekubaliana kuongea na mimi, wao wanasema hapana, sisi hatujaongea chochote na Trump, hayo anajiongelea mwenyewe, sisi Hormuz itafungwa. Kwa hiyo vita vimeshatoka huko na watu wameshaona, na Trump naye kajifunza. Ndio maana unaona sasa hivi kuna muda hatoi hayo matangazo, atangazi, sababu anasema Hormuz imefunguliwa, baadaye tunasikia meli zimepigwa. Hapa tunapoongea kuna meli inafanya spilling, yani imepigwa.
Jamani, mi naomba nikukimbieni kidogo.
Hamna shida kaka.
Ah, okay, sawa sawa Asma. Mpira najua usio wakuta geti limefungwa mzee.
Hapo hapo. Na kuna watu wananisubiri huku, nimewaweka muda mrefu.
Sawa sawa,
Wai kaka, wai bwana.
Hapo hapo.
tutaonana kesho. Aha.
Yeah. Kwa hiyo ukiangalia unaona kwamba watu wameshagundua hiyo, wameshajua kajanja, wameshajua Trump. Kwa hiyo Trump anakuwa kwenye situation ambayo ni situation sasa hivi ya kuwa makini zaidi na nini anaongea, akiwa ameona kumbe hawa jamaa watabiriki, na ndio kuna mtu anasema hawa ovyo sana, watu wa ovyo sana, wanakubaliana nao, kuna baadaye unaambiwa hivi. Lakini pia kuna hiyo tumepata taarifa kama unavyokumbuka, mara mwisho ulisema kwamba kuna uwezekano pia hata baadhi ya watumishi wa Trump wanampa taarifa ambazo sio za kweli. Bwana mzee, tuna silaha za kutosha, alafu baadaye kireality sio hivyo, labda wanakuwa wanaogopa, wanajua mzee anapenda kupakuliwa minyama, kwa hiyo wanampakulia minyama ambayo haipo, baadaye uhalisia unakataa, na mzee akitoka nje kwa watu anafunguka vile vile kwamba bwana mambo ni hivi kama alivyoambiwa, lakini uhalisia baadaye unakataa. Kwa hiyo mimi nadhani inaweza ikawa imekaa kwa mfumo huo kaka Sky.
Sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Well, nadhani tayari muda ushatuishia hapa. Tumezungumza vya kutosha leo, so tusubirie tuone kitakachojiri. Najua kuna mengi ambayo yataibuka tena ndani ya saa 24 mpaka tutakapokutana kesho, tutayaleta hapa. Bana Masubi, asante sana bwana kwa kuhoda mpaka muda huu, na kwa niaba ya Sma ambaye tulikuwa naye, jioni njema kaka.
Haina neno kaka Sky. Sawa kaka Sky.
Nishukuru pia wewe mwana SnS ambaye tumekuwa pamoja kwenye GPS ya leo. Tukutane tena kwenye nyingine ya Alhamisi tutakapofungua zile comments na maswali kwa ajili ya kujibiwa kwenye GPS Friday. Siku zinakimbia kweli kweli. Sasa hivi tutaingia kwenye GPS Friday. Frederick Bundala ndio jina langu.
Ya kweli.
Kwa heri.